Mchanga kufariki muda mfupi tu baada ya kuzaliwa katika hospitali ya Embu Level 5 katika hali yenye utata mwingi. Claire Nyambura ameilaumu hospitali hiyo kwa kifo cha mwanawe, akisisitiza uzembe kazini. Serikali ya kaunti ya Embu imeahidi kufanya uchunguzi ili kuhakikisha kilichotokea.
Mtoto akaniambia mtoto roho yake inapiga sana.
Huzuni inaonekana katika uso wa Claire Nyambura. Kisa na maana, mwanawe aliaga saa chache baada ya kuzaliwa katika hospitali ya Embu Level 5.
Niona namuelezea, ana try hata kushika mtoto nimwinue kidogo hivi, namwambia so msaidie tu.
Anasimulia tabu alizopitia pindi alipofika hospitalini na kiwango ya kutojali ya wahudumu katika hospitali hiyo.
Wakaniweka hapo, nilikuwa naumwa sana, wakaniambia umekuja peke yako eh, enda ukajichukulie file. Nikaenda nikajichukulia file nikarudi.
Zaidi ni jinsi muuguzi alichukua muda wake kumhudumia ingawa maisha ya mtoto ilikuwa inaonekana ikiwa hatarini.
Niliumwa sana, nikaanza kubleed. Huyo daktari huyo nurse wa hiyo ward akanipeleka, akanirudisha tena labor ward, akamwambia hawezi kaa na mimi, maji na blood, akasema ni breech, bado sijafunguka zaidi ya hapo, akasema ni breech. So niliteseka for about one hour hapo.
Kilichomuumiza roho zaidi ni kuona mtoto wake akiwa katika hali mahututi na muuguzi kupuuzilia hofu yake.
Nikaita daktari akaniambia enda bed. Nikaenda bed, mtoto akatoka, kichwa ilikuwa imebaki. Nikamuita, alikuwa tu hapo, namwambia mtoto ndo huyo, namwambia nisaidie mtoto tumtoe tu, kichwa imebaki. Ndo anavaa gloves, ndo anatafuta makasi, ndo anavaa hiyo gown asichafuke. Namwambia mtoe tu, mtoto atakufa.
Claire aliambiwa kuwa mwanawe aliaga akiwa anapokea huduma katika chumba cha watoto wachanga.
Nikamuuliza kama mtoto ako sawa, akaniambia mtoto ana shida. Wakampeleka hapo kwa oxygen, wakaanza kumwekea oxygen. Nikaenda hapo nikakuta mtoto miguu zake ni blue, nikamuuliza kwa nini mguu wa mtoto ni blue? Akaniambia oxygen haikuwa inafika kwa kichwa. Akampeleka, akarudi akaniambia niende hapo juu mtoto wa progress poa. Kurudi nikakuta daktari hawako hapo, nikauliza mtoto ako aje? Akaniambia hakuna kile wangefanya.
Akidhania ndio mwisho wa matatizo, Claire aliarifiwa kuwa hawezi toka hospitalini na mwili wa mwanawe hauwezi tolewa baada ya faili kupotea. Serikali ya kaunti ya Embu inapoahidi kuwa haki itatendeka, Claire bado ana huzuni kwani wauguzi walijua walichokuwa wakifanya walipoacha mwanawe aage dunia hata kabla ya kujua ni nani alimleta duniani.
Walinipiga picha wao wenyewe, walikuwa wanajua mtoto ni breech, walinifanyia VE, walikuwa wanajua mtoto bado ni breech na bado wakaniinduce.
Vera Alberta, TV47.